Mwanangu Chagama, nimekuita hapa mwanangu, nia na dhumuni, kwa sababu mimi na mama yako tulikaa tukazungumza. Kipindi utapofikia mkubwa, ukihitaji kuoa, tunataka ukaunganishe familia kwa binti Lututu. Sasa mwanangu, unahitajika kwenda kuoa pale.
Ni kweli mamdogo, ni kweli kabisa unachokizungumza, lakini mimi ni mtu mzima, sipaswi kuweza kuchaguliwa mwanamke wa kuoa. Na nikupe kisa kidogo mama yangu. Wanasema katika ndoa kuna alal ikhtiyari, lazima mwanamume amridhie mtarajiwa wake na mwanamke amridhie mtarajiwa wake. Mimi sijaridhika na mjukuu wa Bitina Tutu, eti nikamuoe Zainabu, hiyo haiwezekani. Mimi nina mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa hivi karibuni tu. Kwa hiyo niwie radhi kwa hilo, na mama pia huko chini ya kabri basi aweze kuniwia radhi kwa hilo, ila moyo wangu ndio umemchagua huyo binti ambaye mimi namuona kwangu ndio ananifaa. Kwa hiyo hiyo nadhani itakuwa imeisha kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani.
Saba za mwanzo, yani saba za mwanzo, saba za mwanzo, saba
Chagama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Shu. Shu ndugu yangu. Huyu ni mchumba wangu anaitwa Chagama. Nimeona ni vyema nikutambulishe kwa sababu sidhani kama tutaachana, inamaanisha alipo nipo. Na kingine ni kwamba taratibu zote zishakamilika. Nasubiria tu siku ya harusi. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikutambulishe udugu wangu. Tunajua tena si binadamu eh? Milima haikutani, binadamu hawakutana. Kwa hata ikitokea siku ukuta na shida za kusaidia. Na pia kingine shuga yangu, si udugu wangu kufa kuzikana. Hata ukimkuta kwenye mazingira yetu yale ambayo haeleweki, sio mbaya ukaniambia shuga yako, unaonaje?
Sawa rafiki yangu Nyamtambo, mimi nimekuelewa. Pia nimefurahi sana kumjua shemeji. Maana kama unavyojua dunia sasa hivi, kila mtu anahitaji kuolewa. Kama umeipata hii bahati, usije ukaichezea rafiki yangu. Na kama ikija kutokea na mkuta kwenye yale mazingira yetu, mbona mimi unaruka naye tu vitu vidogo, wewe mwenyewe unanielewa.
Na ndio maana nakubali udugu wangu, yaani mimi naye kufa na kuzikana. Hey.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimefurahi sana kumuona rafiki yako, kwa sababu naelewa inawezekana huyu ni rafiki yako wa pekee, ndio maana umetaka nimjue kabla hata hatujafunga ndoa. Kwa hiyo niseme nimefurahi sana kukujua shemeji yangu, na nampenda sana rafiki yako, ndio maana nahitaji niweze kufunga naye ndoa. Mapenzi ndiyo maisha, ukikosea kwenye kupenda umeyakosea maisha yako.
Haya basi, subiri mara moja naingia ndani.
Sawa,
Sasa shemeji, mbona nikikuangalia muonekano wako na rafiki yangu wala mwendani, so kitabia, so kimuonekano, kwa nini usitafute mtoto mmoja mkali ukawa naye tena ukafunga naye ndoa? Mimi nahisi mtadumu kwenye hiyo ndoa, lakini sio rafiki yangu. Ila mimi nimeongea tu, sio hata kwa ubaya.
kwa sababu yeye alikuja kunitambulisha kwako si kwa ubaya. Nikupe kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alisema, chaja Yakobe wajifanya marafiki, kumbe ni maadui, wapo huku na kule kama chaja Yakobe. Sasa wewe ni chaja Yakobe.
Kwani kinaendelea?
Hamna, nilikuwa najaribu kumpa kisa kidogo ili aweze kuelewa dunia inaenda vipi. Tunabadilisha mifumo kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani.
ananipima, yani saba za mwanzo, saba za mwanzo, yani saba za mwanzo, saba za mwanzo, saba za mwanzo, saba za mwanzo.
Yaani mdogo wangu, Pemba kaakanyaga tena kaatimba vibaya sana ninavyokuelekeza mdogo wangu. Wewe sio mwanamke. Lile jini mwanangu. Mimi nilikuwa namstendia sana, nilikuwa namsifia sana mwanangu mazingira ya kuoa akafanya jambo la maana, lakini pale alipo Lile jini mwanangu, sikuficha naye tunafika pale magetoni leo tunaenda kumsendea bishori. Nafika pale tu mwanangu, mtu anaanza kubadilika mali. Mara kaenda kushoto, mara kurudilia. Jini maba sio jini mahaba, jini cheketu sio jini cheketu. Huwa mwanangu sikwambii, kila mtu kaachandala, kuna Mpemba, kuna nani. Yaani mwanangu kila mtu anakuelekeza mdogo wangu, kila mtu kafutika yani.
Kamkubwa, mbona unajamba vitani? Wewe uone kwamba utashtua maadui? Yaani hizo story sio kunisimulia mimi, mimi chali nimekuja tu nile dawa nirudi maskani. Alafu mwenyewe unaelewa kwamba mimi nalala peke yangu. Kwa hizo story zima. Takuja ni yote dakika ya mwisho, sawa?
Ta kweli mdogo wangu sasa 62 mwanangu rafiki yangu. Wewe kwenda namba D rafiki. Sasa unakuja maskani unakuja kufanya nini rafiki yangu? Mimi nakuelekeza vitu vya ukweli, yani Mpemba kazingua, yani pale mazingira yale pale. Afu mdogo wangu kweli hujakuwa. Sikiza mwanangu, mazao kukaa kama maskani na sisi wadogo janja walio nte mmoja wanatucholesha, sawa rafiki yangu.
Kwani mimi nimekuja maskani hapa unisimulie habari zako? Kaza. Mtoto wa kiume inabidi awe na mikazo, sasa mikazo zero. Kaza brother, sawa?
Hata kama nimekuja kuomba msaada kwako, sio ya kusema ukatoa siri zangu. Sijapenda, nimemind sasa.
We babu vipi bwanangu? Mimi nakuchana kweli na kuelekeza mwanangu hapo mtoto wa kiume sawa. Mwanangu kusema kweli pale umeforget tena umezingua. Yule mwanangu sio mke, wewe mapenzi huyawezi. Haya mapenzi waachie wenyewe akina Sharukani akina Mabichabacha huko mwanangu. Wewe mapenzi huyawezi. Yule pale umeoa jini mwanangu. Mimi sikuficha la ni pale umeatimba. Tena mimi nakuelekeza kama beach boy yani mwanangu. Pale sio yule sio mwanamke.
Dua basi mwanangu, usiwaze.
Anakuja kuja maskani kifofolilo afu na kwanza hajasalimia la nini.
Sawa mama, jambo lako nimelisikia na nashukuru umelifikisha katika vyombo vya sheria, kwa sababu watu wengi wanajichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo kinachotakiwa nimpate Chagama niweze kufuata maelekezo yake, kwa sababu lazima sheria ifate mkondo. Kufata mkondo ni kusikiliza pande zote mbili, nisikilize kwako, nisikilize na kwake, ili isije ikawa baada ya sheria kufata mkondo ikaja ikafata mkumbo. Kwa hiyo itakapokamilika hili jambo nitafika kwako na kukujulisha. Kwa hilo nakuomba uondoe shaka.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa na nakutegemea kwenye hili.
Basi ondoa shaka, hilo limefika, muda wote tutawasiliana.
Sawa sawa.
Mapenzi haya tupo kwenye saba, mambo yamekwisha badilika. Anitaki, anitaki, anitakio,
Nyamtambo, eti Nyamtambo. Shemeji, hiyo ni historia fupi tu ya maisha ya ndoa yangu katika siku 7 hizi za mwanzo. Lakini hicho sicho ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Nimekuja hapa kwa kukuuliza kitu kimoja tu. Nyamtambo amekuja hapa nyumbani kwako?
Nyamtambo hapa hajaja. Si unanielewa? Alafu nilishakushauri sana, ukashindwa kunielewa. Mara mwisho si ulinitukana au sio wewe? Furu kuniita cha Jacobe. Leo cha Jacobe nimekuaje? Nimeanza kufaa kwenye ndoa yako. Ndoa ni kwanza mna siku ya 3 sio ya 4. Leo hii mnaanza kutafutana kwenye majumba ya watu. Kwani mlilazimishwa au? Tatizo wewe hujielewi. Nilikushauri tangu ile siku ya kwanza, ukaona kama mimi sina akili. Leo naona mimi nafaa unakuja hapa kumuuliza mtambo wako si mtambo wa umeme. Hapa mimi sijamuona. Kwa hiyo cha kukushauri tu kodi PA, tangaza mtaa mzima. Jamani, mke wangu kapotea, kapotea aliyenionea. Wanaanza hapa akakusaidia majirani.
Shemeji, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Isitoshe, usilolijua sawasawa na usiku wa giza. Na kipindi kile mimi moyo wangu ulikuwa upo kwenye kichaka kizito kwa mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwenye mtambo. Lakini shemeji, kwa sababu umenijibu hivyo na ilikuwa sio mategemeo yangu, mke wangu si hajaja kwako, si hajaja. Basi kwa bilibili, kwa bilibili tunene na moja kichwani.
Haya, nenda nayo.
hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi haya tupo kwenye saba, mambo yamekwisha badilika. Anitaki, anitaki, anitaki.
Mdogo wangu, Na hali ya ugumu wa maisha ya sasa inanifanya hata nisitoke ndani, kwa sababu jamii inatufikiria vingine kabisa. Kutizamana mimi na wewe tunalala chumba kimoja. Sasa kuepukana na fedheha hii, mdogo wangu, mimi kuna rafiki yangu anataka kuja kukuoa. Sasa mdogo wangu, ninataka kukubaliana na hali hii ili kuepukana na fedheha ya jamii inayotuzunguka.
Kaka, mimi kuolewa? Hapana. Umri wangu bado mdogo na hujafikia kabisa hiyo vigezo ambavyo unavyoniambia. Na sikufikiria kabisa kama utaongea hivyo kakaangu. Mimi nilidhani unaniambia kwamba ni jinsi gani utafuta hela ili mimi niendelee na masomo. Kuolewa kaka.
Unajua kabisa kaka yako sina hili sina lile, na unajua kabisa hali ngumu ya maisha niliyokuwa nayo. Mdogo wangu, hiyo pesa mimi sina pa kuipata. Kama unaona umri wako ni mdogo, hauruhusu kuingia katika mambo kama hayo. Mdogo wangu, hakuna alianza kuvuka barabara mwenyewe. Hayo mengine utaenda kuyajua katika saba za mwanzo. Mimi kuna rafiki yangu anaitwa JSM, anataka kuja kukuoa.
GSM.
Hodi. Hodi. Karibu. Sasa. Mdogo wangu, naomba kidogo unipishe.
La la la. La la la.
Sasa takuwa ameenda wapi huyu Mnyamtambo? Mbona anataka kumteka ika kaka wa watu? Alafu ndio wenyewe kwanza bado mbichi. Mimi kiukweli tokea ameondoka wala sijamtia machoni. Ana balaa jamani huyu.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Nyamtambo ndo kashapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Alafu ukiangalia mimi naye ndo na marafiki pamoja na yule shoga yetu. Na bwana ndo kama hivyo aeleweka, pagawa kachanganyikiwa. Mimi mwisho leo tu kaja kwangu yule mtu analia hatari. Cha kumjibu nimekosa. Lakini kama unavyojua sisi tuna machimbo yetu. Fanya uhangaike kivyako na mimi kivyangu. Tukishakutana naye tumuulize kwa nini kaachika, maana kajua kututia aibu huyo mtu.
Maana kile nikimfikiria kaka namuona kabisa ameingia kwenye majaribu jamani. Ana balaa huyu. Basi sawa, acha tufanye hivyo. Tutajua kwa mbele safari itakuwaje. Ila Nyamtambo jamani,
Eka eka hii acha tu.
anamteka kaka watu majaribuni kweli.
Pole sana ndugu yangu Bwana Mpemba. Mimi nilikuwa nakushauri kwamba huyo mwanamke ni bora kuachana naye, maana kuishi na mwanamke mwenye mashetani sawasawa na shetani. Anaweza akakudhuru au kukufanyia kitu kibaya bila yeye kujielewa au kutambua nini anafanya. Sijui umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu Mpogo. Na kuhusu swala ambalo umeongea, hata mimi nilifikiria kufanya hivyo, kwamba unajua, yani jinsi alivyo yule mwanamke, yani ni mtu ambaye anatoa macho kama design ya mbogo fulani, sijui umenielewa eh? Alafu hebu fikiria, wanawake tunapopita tunaambiwa ni mashetani. Sasa yule yeye ni shetani, alafu ana shetani ndani yake, unadhania nini kinatokea? Ila sio kesi, acha nifuate ushauri wako.
La la la. La la la. Si. Hayaeleweki, hayasomeki.
Chagama, karibu ndani.